Wakilisha wenzetu ambao wako kule nje, wale walalahoi ambao hawawezi zungumza kwenye media.
Ndio.
Kwa hivyo unapokuja hapa usije ukazungumza jambo ambalo huenda ikakera wengine. Wewe usije hapa na feelings. Nchi ni yetu sisi sote. Hakuna mtu yeyote ambaye amelazimishwa kusupport mwenye hamtaki. Wasikia? Kwa hivyo huwezi kuja hapa na utukane watu bullshit. Who are you? Jambo langu nataka niseme hivi. Hizo vitu ambavyo mnavyotumia nasi pia tunatumia. Kwa hivyo sio vyema uje hapo na mambo zako. Nataka niseme hivi. Katika wenzetu wa Linda Wananchi, ukiangalia chama cha ODM, maana ya ODM ni Orange Democratic Movement. Democracy, nafikiri yule ambaye alipigania democracy ni Bwana Raila Amolo Odinga. Multi-party, ukiangalia nchi ambayo tunayo sasa hivi, kila mmoja yuaruhusiwa kuform chama chake. Mimi nashangaa kwamba Edwin Sifuna vile inavyosemekana kwamba ameform chama. Ina ubaya gani Edwin Sifuna akiform chama chake? Hata wewe una uhuru wa kuform chama chako. Wewe nani amekuzuia kuenda kuform chama chako? Wewe waja hapa kukemea Edwin Sifuna kwa kuwa ameform chama chake. Sisi tunataka tuseme hivi. Sisi hatutapiga siasa ya kufurahisha mtu yeyote humu ndani. Wasikia? Tutazungumza siasa ya kuwezesha kila mmoja wetu aweze kujisaidia wao wenyewe. Hapa katika uwanja wa Jacaranda ndio mahali ambapo unakuta kwamba baadhi ya watu wanakuja kupiga siasa ya kujifurahishana ama kufurahisha mtu ili apate hela. Nataka niwaambie wenzangu, sisi tunataka, mimi nataka niseme hivi, mimi binafsi nataka niseme hivi. Ngoja. Huyu jamaa anapiga kelele. Mimi nataka niseme hivi, uchaguzi unaokuja, kila mmoja ama awe ni kiongozi yeyote asimame kwa kile ambacho amefanyia wananchi. Sisi hatutasifu mtu kwa kuwa mmoja ameenda kwa fulani amechotewa, sasa yuaja kwetu, sasa yataka tumuunge mkono. Urongo mtupu. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nitaunga wenzangu, vijana wenzangu mkono kwa kuwa hao ni watu ambao wenzetu ambao wako humu ndani wanazungumzia swala la Oburu Odinga, hatukatai. Lakini mimi kura yangu nitampa William Samoei Ruto. Lakini baada ya uchaguzi wa 2027, uchaguzi unaokuja, miaka bado zinaendelea, ni nani ambaye tutakae nyuma yake kuwezesha watoto wetu ambao tunao? Sisi, mimi nataka niseme hivi, wenzetu walinda wananchi, sitakubali ama sitakemea wenzangu, vijana wenzangu ambao wako na future. Vijana ambao wako na future, ambao wameona mwangaza, ambao watatuwezesha tuwe na mafikra ama tuwe na maendeleo siku zijazo. Wewe hivi sasa yule unayompigania amemsomesha mwanawe, akamsomesha mjukuu pamoja na kitukuu. Kwa hivyo nataka niwaambie wenzangu, tufikirie watu ambao tuko nao hapa hivi. Shilingi 100 ama shilingi 5,000 haitakuwezesha maisha yako yaendelee vile unavyofikiria. Swala la William Samoei Ruto kuenda Mount Kenya. William Samoei Ruto kuenda Mount Kenya, William ni mtu ambaye alishatengeza ground. Mimi nasema hivi, Ruto anangojea muhula aweze kukamilisha muhula wake 2027. Je, akishakamilisha muhula wake, wewe utakuwa wapi? Wewe utakuwa na nani? Kwa hivyo tufikirie tukienda mbele. Hakuna mtu yeyote ambaye amesema kwamba atatatiza maisha yako kesho. Kwa hivyo.